Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Moja tu katika michezo mitatu nimebakiza mchezo mmoja tu, na huo mchezo mmoja nikimdufua Dodoma Jiji siku ya Jumapili pale Chamazi na mzidi pointi moja. Wakati huo unaangalia kule mbele kule kuna michezo hii, kuna michezo miwili dhidi ya wale wajelajela washika pingu, dhidi ya wale wagonga nyundo wale nani wale Mbeya City, ndio biashara. Kwa hiyo Simbilisi mpaka sasa hana chake. Sasa ukimwona bado ni mbishi, ndio ile kauli inakuja kwamba bishana mpaka siku ya kuja kufa. Lakini sasa kama nilivyokueleza pale Benjamin Mkapa juzi juzi hapa, nilikueleza, nilisema nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania, nasema Simbilisi marufuku kukanyaga International Airport. Wakitaka kusafiri kwenda Mtwara waenda kakamate vimbinyiko pale Mbagala, waelekee huko Lindi. Wakitaka kwenda Dodoma kakamate vimbinyiko Magufuli Bus Terminal. Na hisi maneno yangu nikiwa kama rais wa yote Tanzania wameyazingatia, kwa sababu niliwaambia hata meneja wa uwanja, nilimwambia Simbilisi akitua hapa kamata weka ndani. Wakaniuliza kwa nini Simbilisi hao Simba yule sasa hivi kashabaki Simbilisi, kwa sababu unaposema Simba ukimwangalia kwenye logo ile kabaki bichwa tu Mohamed Kala.
Yani kwa maana Simba. Nafika robo finali mzee wa mpe heshima.
Logo ya nini? Logo ya nini kwanza?
Robo ya klabu bingwa.
Ndani ya misimu minne huu nilokuja kumbeba juzi juzi huu watano huu kafishia robo finali. Lakini angalia mimi nilipobeba kombe mara moja nusu finali. Na hapo tayari nishachungulia, nishaona finali hii hapa. Kwa sababu Marumo mimi najua nisumbui mimi. Nasikia kule kwa kule nasikia kashaporomoka mpaka daraja yuko mabonde kuinama huko. Unaona bana. Sasa nikija kuangalia huko kwenye kombe la shirikisho ndio nasikia anajikokota kokota na toroli, nasikia sijui ana perform sijui. Na sisi tunapenda sana mtu akiwa ana perform ili tukija tukimdufua wasije kasema Yanga kakabidhiwa kibonde. Sisi tunataka aje huyo Marumo akiwa vizuri, akiwa amenea, akiwa na akili zake timamu, ili tukija tukimpelekea lile pila letu la palakatakatumba aka pila kifurufumbe, ili watu wengine wasibaki tena kuongea. Maana Simbilisi mpaka sasa hivi na hisi wenyewe mashahidi hawaongei tena, wamekaa kimya. Unaona sasa hivi
Hawa wanaongea si bado kuna Azam bana mzee wa utopolo bana. Azam Sports bado ipo.
sasa kwenye Azam Federation sasa nikikumbuka, ndio maana nasema kwamba malaria mbaya na ule wako malaria kukamata kichwani. Wakati nimetolewa mimi kwenye kombe la klabu bingwa kule, nilipodondokea kwenye shirikisho, hawa watoto wa Mudi wakasema kwamba Yanga imefeli kwenye kombe la umuhimu, amedondokea kwenye kombe la Luza.
Dhidi ya Hilal.
Si ndio hiyo Azam Federation? Sasa tumuulize sasa yeye siku ya Jumapili dhidi ya Azam FC kule ambao wanakutana mtoto bi mkubwa na mdogo, pipo na mfuniko, mtoto wa nini wanasema yani ndo shamba la bwana hili mbuzi bwana hili. Anagombea nini kule? Si ndio kombe hili? Sasa kama yeye analizarau kombe hili, sasa na sisi tunarudishia jibu hili hapa kwamba yeye mimi nimefeli kule klabu bingwa, ndio kwenye ile ligi ambayo nimebeba mimi, nimekuja kudondokea kwenye Azam Federation huku shirikisho. Sasa na yeye tunamrudishia jibu hili hapa kwamba na yeye kachemuka kubeba kombe la ligi, mwisho wa siku sasa anang'ang'ana kwenye kombe la Luza. Ndio hilo ndio jibu sahihi.
Sasa mzee wa utopolo akifaulu kule mnaenda kukutana kule Tanga. Sawa, na nyinyi mkifaulu dhidi ya ndugu zenu kama Singida. Ile dabi mkikutana si Karoka na Dunda.
Ya, mama jinsi ninavyomtamani yule.
Si mlitolewa balu ile mbili pale Taifa.
Nasema jinsi ninavyomtamani yule. Unajua yule Simbilisi, nasemaje?
Mlipigwaje?
Mimi nimekwambia mpaka leo waga nikilala majoe kule naota mimi.
Unaota nini? Magoli yale.
Kibu Denis mimi mbovu yule ananifungaje mimi Kibu Denis? Yule nani yule nani yule nani yule alinifunga mimi nani yule nani yule Enonga. Najiuliza jamani, Enonga mimi nifungaje jamani? Na ndio maana ile mechi ya tarehe 16 ilipoisha baba sikulala mimi.
Hatukuona ulikimbia.
Nilienda nikakamata kimbinyiko Magufuli bus terminal pale, nikaondoka zangu Iringa, naenda kuchungulia magoli ya Enonga, naenda kuchungulia goli la Kibu Denis. Kibu Denis mbovu na anifungaje mimi?
Mafundi.
Kuja kuchungulia hivi. Ala goli la Kinyemba la uchawi. Ndio maana babu yangu kule Iringa kule kanaambia rudi dele, na akasema rudi, akasema rudi.
Fundi ile goli. Diarra alikuwa aone pale.
Nasema
Diarra alikuwa aone ile goli. Bonge la goli.
nani kafunga goli?
Kibu Dennis.
Kibu Denis.
Drogba. Mwite Drogba.
Sasa Drogba hata kule kwetu Majohe kuna mtu anaitwa Drogba. Sasa Simbilisi kwa taarifa nasema yani namtamani yule kafanya makosa makubwa sana kumkaba muuza visu. Akafanya makosa makubwa sana kumkaba muuza visu. Unajua wakati mimi nacheza naye pale, mimi nilikuwa nawaza kwenda kuingia nusu finali. Kumbe zangu hili linawaza kuchukua pointi tatu ambazo zina faida kwake. Sasa liulizeni, limechukua pointi tatu. Je, faida ni nini? Baba kapanda mazao wamekula nyani yote. Kwa hiyo sasa Simbilisi siku ya finali, mimi naomba, namuomba, yani namtamani mimi hata sasa hivi.
Unamtamani. Kwa hiyo unamwombea ashinde dhidi ya Azam.
Yani mimi namuomba Azam tena kwa heshima na tazima.
Mimi nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania, nikiwa pande za Majoe kule, namuomba Azamu siku ya Jumapili, naomba jitoe mapema wasiende hata kwenye mikwaju ya penalti.
Ah, unaonaye?
Na mtamani, nataka nikamuulize Kibu Denis yale magoli alionifunga.
Kidensi fundi yule.
Ni fundi wa nguo, fundi wa nini?
Chini ya kocha Mbrazili Robertinho.
Nimesema sio Robertinho anaitwa aitwa Robertinho, anaitwa Robati.
Robertinho, ngoja mzee wa Utopolo kwanza. Robertinho namjua. Robertinho. Eh?
Anaitwa Robati.
Mzee wa pira samba roketo.
Nimesema Samba Loketo, mimi nasema tarehe 16. Nasema mimi nilikuwa na mawazo yangu kwenda kuingia nusu finali na mwisho wa siku nimeingia kwa sababu kwenye ligi huku nilijua ili toto ili wote niliacha lina furahi.
Mlisema kombe la luza ile lakini mkumbuke.
Kombe la Luza lipi hilo?
Si ndugu yenu alisema lile la shirikisho.
Ili la shirikisho baba, lakini kwenye kombe la hilo kombe la Luza nani anaiheshimisha nchi sasa hivi? Bendera ipo mikononi mwa nani?
Mmebaki nyie.
Hebu angalia international, na ndio maana hata leo meneja wa uwanja alikuwa anaangalia. Nikiona nguo nyekundu jela. Na ndio maana Simbilisa hawezi kuja hapa. Sasa hivi Simbilisa akitaka kwenda Dodoma, hazi yake Magufuli bus terminal wanashindana na nyoka anatambaa chini sasa hivi. Anatambaa chini huko.
Ah, na ile basi wao nalo Mtwara ile.
Lakini nimesema hivi sasa hivi wanapanda vimbinyiko. Hata juzi nilikuwa hapo Mbagala nimeona wanapepea na kimbinyiko wanaenda Mtwara huko.
Si mazoezi bwana.
Nikasema huko ndo mazoezi. Angalia alivyocheza chupili chupili chupu chupu adundo. Yani sasa hivi ukitaka kujua mbovu. Juzi amekutana na mtoto wake ile na Mungu, shamba la Bwana Mroza, lakini kambania kule. Pepe pepe sare. Nikaona muuliza na baba Onyango.
Sema Onyango mnamuogopa? Beki.
Ndio maana nimesema, ndio maana ukinisikiliza kauli yangu, nimekuambia kwa heshima na taadhima.
Mtu chuma, mtu kisu.
Naomba siku ya Jumapili Azamu, najua wala tutakutana shamba la Bwana Eli Mbuza bwana. Naomba Azamu ajitoe mapema, alafu tukutane pale Tanga, twende tukaulizane alinifungaje zile goli. Nimuulize zile goli alizonifunga hivi kwa uwezo wake binafsi au alitumia ukinyemba.
Yaani wewe screen protector na mwaza Kibu Denis.
Nasema hivi ndugu yangu, yani yule mimi namtamani yule yake Mungu. Mimi nilimwacha furahi furahi kwenye pointi 3, lakini kwenye kubeba kombe la Golden Leaf, haki ya Mungu abebi walai. Nasema na ndio maana sasa hivi unaona sasa hivi wananchi wote sasa hivi. Yani tunaona Dodoma tunaenda Kibaha, Dodoma, Tanga sasa hivi ile tunakuja uwanja ndege. Lakini wale wenzetu hata kama anaenda Mbeya sasa hivi anapanda vimbinyiko kule. Sasa huo ndio tofauti kati ya watoto wa Mudi na sisi mabingwa watarajiwa wa kombe la ligi kuu, wa kombe la FA, nenda na mdufua Tanga pale achomoki si huma kwenye kombe. Ndio maana hata mwe hapa amekuimbia mpaka nyimbo na hata mjuzi nilikuwa naimba nyimbo yake na Yanga tuingile tinome tinome na Mayele tuingile tinome.
Mpaka nakie kabisa chini. Chawe.
Baba tunajinoma sasa hivi. Yani tunajinoma. Yani sasa hivi
Hivi mzee wa Utopolo, unakumbuka ile lete mzungu?
na leta sasa hivi lete Mgunda, lete Robati. Lete
Sema fanya hivi, mpe maua yake Robert nani Mgunda.
maua ya nini? Maua ya nini? Ya kufa.
Mwamba yule.
Mwamba kutoka wapi?
Mwamba kutoka Tanga yule.
Labda au mwamba labda matope. Nasema Mgunda tunakwenda Tanga pale kwenye nyumbani kwake.
Kwake kule. Ni ngome yake.
Mimi najua mkoa wa Tanga. Mkoa wa Tanga najua mashabiki wa Simba wako wengi wengi, watoto wa Mudi wale wako wengi wengi. Kwa hiyo mimi fainali hii na simtaki Azamu, namtaka Simbilisi. Twende alifanya makosa kumukaba muuza visu, na ndio maana ukinisikiliza kauli yangu nasema kwamba ukimkaba muuza visu, angalia pita pita zako. Usije ukashangaa umepita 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 kuja kuchomokea mlangoni kwa muuza visu. Na ndio maana hata Rivers alinimkaba mimi muuza visu. Kazunguka kazunguka katokea mlangoni kwa muuza visu. Unaona nilichomfanya pale. Sasa hata huyu mtoto wa Mudi, naomba hiyo fainali na mtamani, iwe mchana iwe usiku, yani iwe mbinguni iwe ardhini, au tukachezee katikati ya mbingu. Haki ya Mungu si huma. Namtamani Simbilisi mimi, haki ya Mungu.
Bwana shukrani sana.
Bwana waambieni marufuku kukanyaga international. Nimeongea na manager hapa. Saa 9 nipo hapa, nimemwambia ukiona nguo nyekundu weka ndani. Kama zamani atakuja kuwatolea mimi.
Rudia hiyo, rudia hiyo. Ukiona nguo nyekundu waambie, ongea kwenye kamera, ongea na kamera.
Nikiwa kama rais wa, nasema nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania, naagiza kwa meneja wa uwanja wa international. Nasema hivi kama rais wa wote, na kwamba meneja wa uwanja wa ndege, ukiona nguo nyekundu tena sasa wale wenye kinguo kila lilichokula Mudi beach, kala kiuno, kala mbavu, kala miguu, kala utumbo, mapupu, bandama, kabaki za bichwa.
Ongea mno.
Akiona jezi ile kamata weka keko, tena asipite hata mahakamani.
Miezi mingapi?
Nasema hivi tena siende hata mahakamani, utakuwa usumbufu kwa hakimu, weka nani ukonga pale. Alafu anipigie simu, rais wa hey, watu wako nishawaweka ndani. Sasa mimi uamuzi wangu ninyi niwatolee na zamani, kwa sababu ukiangalia jamani ni mzurulaji. Angalia kwenye ligi kazurula karudi, FA inaenda na mdufua pale kwenye kombe lile la klabu bingwa kazurula, angalia limerudi liko hapa hapa. Sasa anakuja uwanja ndege kuja kufanya nini? Mwizi yule cha kubanga cha kubanga anasema kamata weka ndani, meneja uwanja, rais wa hee wote Tanzania. Na ndio maana juzi umeniona chekeche. Nikwambia nilichekecha nikachekecha, Mama Samia hata mwenyewe kachekecha, kakakuta timu mbovu ya Simbilisi katupa kule. Na ndio maana sasa hivi halipo. Kwa meneja wa uwanja ndege, Ukiona njano na kijani ipe heshima, ukiiona jezi nyekundu kamata, weka hapo nani hapo Ukonga, alafu marufuku kuja uwanja ndege hapa.
Haya bwana mzee.